Online TV.
Wananchi wa kawaida. Nimemwona mama mmoja hapa analalamika, anasema nyumba yake imebomolewa. Nimemsikia hata kama wamemtoa. Nataka Mwinyi uje ushughulikie swala la huyo mama. Na nataka huyo mama kule mliko mficha muje mumlete hapa kwenye stage ili nimsikilize shida yake. Kwa sababu ukishakuwa kiongozi, kuongoza maana yake ni kushikiliza kero za wananchi. Tunaomba kura kwa sababu tunataka hizi kero zikomeshwe, na ndiyo maana nataka mumchague Mwinyi. Mimi nitamsaidia katika kukomesha makero haya yanayotokea. Mwinyi oye! Nataka huyo mama mumlete hapa mbele. Wakina mama oye! Wakina mama safi! Kazi ya kuongoza ni kusikiliza shida za wananchi, hasa wanyonge. Na mimi nakuomba Mwinyi, nakuomba Hussein Mwinyi, utakapochaguliwa, wanaokuchagua na kukupigia kura ni hawa wanyonge. Kasikilize shida zao, kasikilize matatizo yao, utapata thawabu hata kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu tunajua wakina mama na vijana wanateseka sana. Wakina mama wajane wanateswa, hata kwenye ndoa wanadhulumiwa, hata ardhi zao wanadhulumiwa. Tunahitaji mtu kama Mwinyi aende akayafanye haya kwa nguvu zake zote. Mwinyi oye! Mwinyi oye! Yule mama yuko wapi? Huyo mama nataka nimuone kabla sijatoka hapa uwanjani. Ninafahamu pia Dr. Mwinyi Hussein hapendi mambo ya wizi. Ndiyo maana alipewa Wizara ya Ulinzi, wizara inayolinda rasilimali za taifa hili. Katika kipindi chake chote Mwinyi amekuwa mwadilifu sana. Mwinyi oye! Labda niwaulize jamani, wangapi watampa Mwinyi? Na wangapi watanipa na mimi kura Magufuli? Magufuli oye! Mwinyi oye! Wangapi watawapa wabunge na wawakilishi? Wangapi watawapa madiwani? We sana. Mama, una tatizo gani? Hebu mpe maiki huyu mama aeleze shida yake.
Mimi mheshimiwa, kwanza nashukuru kwa kupata nafasi ya kukuona. Mimi tatizo langu ni kubwa, ni pamoja na kulia na kumtetea mama yangu mzazi ambaye anaitwa Ana Filipo Barabaza. Yeye mumeo amefariki, ameuziwa kiwanja Chukwani Zanzibar, na baadaye waliomuuzia wakamgeuka na kushtaki kwamba hajanunua. Kwa hiyo tukapambana mahakamani huku na kule, karibu miaka 10 mpaka 15 imepita. Hatimaye wakuletea barua kwamba tubomoe ile nyumba. Ndio nikaona leo hapa madam mheshimiwa amekuja huku na waheshimiwa wote watakuwepo, ngoja na mimi nijitoe muhanga angalau nikasikilizwe hili tatizo langu, kwa sababu rais wetu ni rais wa utetezi wa wanyonge.
Haya, mkuu wa mkoa wako ni nani?
Wilaya ya Magharibi Chukwani.
Ni haya, mkuu wa mkoa pamoja na RPC wa mkoa yule, njoo hapa. Haya, RPC si ndio? Na yule ndio mkuu wa mkoa. Andikeni lile jina la yule mama. Mama njoo hapa. Kakae naye hapo mwanze kushughulikia swala lake sasa hivi. Sawa bana? Haya. Alafu Mwinyi, chukua namba yake ya huyu mama.
Mpe namba yako kwanza mzee Mwinyi hapa. Huyu mwenye mtoto. Shughulikieni swala lake, muhakikishe haki inatendeka, kwa sababu saa nyingine haki zinapotea, hasa za wakina mama wajane na watoto. Na mimi nitafuatilia kwa sababu mimi ndiyo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zanzibar oye! Ndugu zangu wa Zanzibari, nitapanga siku moja baada ya uchaguzi, nitakuja huku, tutakaa kusikiliza shida za Wazanzibari na wananchi wengine, ili haki itendeke kwa Watanzania wote. Na mimi nitamshirikisha sana Mwinyi, Hussein Mwinyi, ili ashughulikie masuala ya wananchi. Tunahitaji kura zenu ili tuweze kushughulikia masuala yote yakiwepo masuala ya jamii. Zanzibar oye! Jamani, nimefurahi sana. Sasa tupate burudani ya muziki na tushangilie ushindi unakuja tarehe 28 mwezi wa 10. Mungu wabariki Wazanzibari wote. Mungu wabariki Wapemba wote. Mungu wabariki Waunguja wote. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
CCM inanguruma, chama kinanguruma, Sheni ananguruma, Mangula ananguruma, Bashiru ananguruma, pole pole chama gani kiboko?
Mikono juu namna hii, mikono juu namna hii, mikono juu namna hii. Namna hii. Weka mikono juu, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto.
Chama gani kiboko? Nauliza chama gani kiboko? CCM inafanya mengi.
Magufuli oye! Ninaomba kama umemwelewa John Pombe Joseph Magufuli, punga mkono juu namna hii, punga mkono juu namna hii. Magufuli oye! Asante sana. Kwenye stage kwa wakati mgombea anaweka mambo sawa, DJ nipandishie dada mwenye sauti nzuri inayoweza kumtoa nyoka pangoni.
Make your day right.
Anakwenda kwa jina la Nandy.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.